Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wajma'na 'ala al iman ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha salama mahala kama hapa Masjid Imtiaz Ali kwa hii siku yetu ya kaida tarehe 11, ambayo darasa hili ni katika darasa za zamani tulizoziweka sehemu za huku juu zote. Sasa ni karibu ya miaka 46 situaendelea na darasa kama hili. 46 ni umri, ikiwa Imam Nawawi ameishi miaka 45 umri wake wote. Si tukaweza kuweka darasa hii miaka 46, huwa ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu kelele sana hapo. Na madhumuni ya darasa kama hii ni kutabaruku hapa leo inshallah taala, na baada ya asri itakuwa ni majengo Pumwani, na baada ya tarawih itakuwa ni South C, na tukipata nafasi kabla ya tarawih pia tutakuwa na darasa inshallah taala, na kesho pia tutakuwa tuko na darasa tena nyingine. Tutumai tumeomba tukasali Juma Biafra, na al-asri itakuwa Masjid Sahaba, sio? Yote sawa. Basi tutaendelea machache kwa kiasi cha kutabaruku kwa siku tukufu kama hii. Hii ni siku ambayo kwamba izingatiwao ni kubwa, hasa kwa msikiti huu, kwa ndio siku aliozaa Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jailani, na imefika darasa tufanye hapa, na hapa ni mahala hapa Tariqa al-Qadiria, na twasoma kile tujalie Mwenyezi Mungu. Hapa zilosoma ni aya tatu, aya mbili, tatu. Tutaeleza kadri itakumkinika ili tupate faida. Aya ya kwanza ni habari ya mivua. Maana Sura Al-An'am ni sura yenye elimu nyingi sana. Hizi elimu za kisasa isomeshwazo katika mashule au ziambiwazo elimu za kizungu au ziambiwazo lolote, zote zimetoka ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Sura hizi aya tatu, kila moja mna elimu kubwa sana. Wakati haukubali kuzieleza kwa tafsiri, tutaeleza kwa ijmal ili tupate faida, tujue Qur'ani ni kitabu cha uongozi peke yake, lakini kimekusanya na ilmu, usuli za ilmu, si furui za ilmu. Ile misingi ya ilmu imo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim kwa namna ambayo kwamba eleza kwa ufupi sana, ukiipanua ndio elimu yote. Na Qur'ani haijaribu kuzungumza uhakika, hauzungumzi nadharia, maoni. Maanake binadamu na mambo mawili, una nadharia na hakika. Qur'ani yazungumza hakika, nadharia ni zile mkula theory, mtu akawaza, akapanga, akafikiria. Sasa nadharia ni maoni, hakika ni haibadiliki. Hakika ni ambayo kwamba haibadiliki. Qur'ani haizungumzi nadharia. Chochote kizungumzwacho na Qur'ani, hata elimu ikapinga, kisha elimu hurudi ikakubali kwa Qur'ani ndio yenye haki. Maoni yote elimu ikapinga, hurudi ikakubaliwa kwa Qur'ani ndio yenye haki. Kwa sababu ya Qur'ani ni maoni ya daima, Yalizungumzwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio aelewao. Hapa ya kwanza tumeelezwa habari ya mivua. Wallahu anzala minas samai maa, Mwenyezi Mungu ndiye aliteremka kutoka na mbinguni maji. Mbinguni ni wapi? Kullu ma alaka fa huwa samaa, kila ambacho kiko juu yako chaitwa samaa. Hata hii ni sakafu ya nyumbani waweza kuita samaa. Hata jambo ambalo kwamba hulifikii waweza kuliita samaa. Ndio pale ukasikia watu wengine na balaghna samaa majdana wa jududana wa inna lanarju fawqa dhalika madhhara. Sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumefika mbinguni sisi katika utukufu wetu na hadhi zetu, na tutaraji twende mbele ya mbinguni. Mtume akamwambia, wamal madhharu ya Aba Laila, huko mbele ya mbinguni ni wapi? Akana aljanna, mpaka peponi tufike. Mtume akamwambia, ajal, wallahi utasikilia peponi na wewe. Huyo ni sahaba alimwambia Mtume, kasida yake mzuri sana, alikiitwa Nabigha Aljadi, alikuwa shairi, akanena tumefika mbinguni. Kufika mbinguni ni taabu zaidi kuliko kuwajenga sasa. Pale watu wasioelewa kasida ya Sheikh Abubakar bin Salim, wana alisama bania mimi najenga mbingu, maana yake ajenga utukufu hana. Huyu amefikia utukufu ule, sasa ule ni mkubwa zaidi sahaba kwa amefika kwenye utukufu, huyu ajenga. Sasa pale kama hukuelewa wewe, wasalimishie watu jambo usielewa, wasalimishie waelewao. Usieleze kisha ukajulikane kwa wewe hujui, ni mjinga. Ndio Al-Imam Al-Haddadi katuambia, wasallim li ahli llahi fi kulli mushkilin ladayka ladayhim wadhihun bil adillati, wasalimishie watu wa Mwenyezi Mungu kula mushkili wako, wao wanao dalili zake. Maneno hukuelewa, ibara hukuelewa, waatie wale watu wa Mwenyezi Mungu wanaelewa. Wewe salimisha kwa kadiri ya elimu yako, usizungumze zaidi ya elimu yako, usipinge jambo ambalo kwamba wewe hukuelewa na ulamai wameelewa, kwa sababu ulamai wamefanya kazi miaka 1400 waikusanya hiyo ilmu, wakusanya hadithi, wakusanya maendeleo. Wewe umekuja sasa umeona zitabu zao tu. Sasa wewe ukaona zitabu zao umekuwa hukuelewa, wamekuwa wao kufuata wewe ulioona. Wao walioasisi hawafai tena, wewe uliona tu kwa juu juu, wewe sasa unenalo ukubaliwe. Basi kwa sababu hiyo yataka kitu ukipeleleze kwa ilmu. Sama ni kullu maalaka, ni kutoka na kilima sama yasmu samaan, ni kama ala ya'lu alaan wa uluwan wa sumuwan, zote utukufu wetu wa samaa. Na ikipendelea Qurani habari ya mivua ni samaa dunia, ni hapa hapa juu juu ya ardhi tu, katika hizi sfia za ardhi peke yake, ambapo kwamba yapanda mvua mpaka hapo. Haipendelei ile samaa nyingine, samawati ambazo kwamba ziko nyingi mpaka hazifiki mwisho. Mpaka leo binadamu hawajajua mkomo wa samawati. Hapa tuzungumza ni samaa hii ya chini kabisa, ambapo kwamba ni jawi ardhi, yanga la ardhi hizi ambapo kwamba ionosphere, atmosphere, sijui nini, zile fia zote saba zimalize wewe, ndio tuzungumzazo sisi hapa. Mvua huteremka kutoka mbinguni, lakini huchimbuka kutoka ardhi. Mvua Mwenyezi Mungu hueta yursilu riyah fatuthiru sahaban, huleta upepo ikavurundua mawingu, mawingu yakapanda kule juu yakaundana, yapaundana sasa ikiwa yameshikana na baridi ya juu huumana, ikiumana huwa yamebeba na maji, yale maji hushikana yakasafishika, yakaenda yakateremka. Ndio wanzalna minal musirati ma'an thajaja, zikaanza kukamuana yale mawingu kukamuana, ikatoka mvua tena. Huwa utaona fatara alwadqa yakhruju min khilali. Qur'ani imeeleza sana ile namna mvua iundikao. Mvua ni maji kupanda juu yakashuka hapa hapa kwenye ardhi, na Mwenyezi Mungu ndio aipeleka mvua. Fasuqnahu libaladil mayyit au faahyaina bihi baladan mayita. Mwenyezi Mungu ndio aipeleka mvua. Wataalamu wamejaribu kutaka kuilazimisha mvua ilekee mahala fulani, wamefeli mara mbili, wamefeli, haiteremki pale tu, kisha enda mbele ikaharibu pangine. Wamefeli, haiteremki namna watakao wao, ni mpaka imalizike.
Wamefeli wakati mwingine ikifika pale huwa imemalizika ile mvua haishuki, kwa sababu utaalamu wao wa mvua almatar sanai wameshindwa. Wameweza kuiteremsha, wameweza kuisukuma, wamepeleka mahala, lakini kuikontroli hawakuweza. Iteremke kadiri kadhaa, kadiri kadhaa isiteremke. Kwa sababu hiyo elimu imeendelea, naweza kuendelea mpaka mbele. Mwenyezi Mungu hakukataza, hakusema kwa binadamu hawezi kuteremsha mvua, lakini mvua aiwindao ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye hazina za mvua. Na mvua zamani ikinyesha kwa nidhamu. Sasa kwa si binadamu hatuna nidhamu katika dini, imekuwa haijulikani siku za mvua. Kusi hakuna mvua, kaskazi mvua ikawa nyingi, wengine wakapata mvua, wengine wamekosa, wengine wanachaka cha hatari, wengine yapiza mvua, mvua imezidi. Hivi sasa tuishio, kuna wengine hupiga makelele, mvua imezidi sana kwetu bwana, na wengine tutamani kuiona mvua. Kuipatikana shida kuanzia sehemu za Lamu ya mashariki mpaka kusikia Somalia, mvua imekosekana kabisa. Kule Lamu ikiuzwa galeni moja shilingi 20 15 ya maji, galeni moja tu. Mwenyezi Mungu ameleta lutfu, kumekuja zingu ziwili zitatu, kumerutubika pale mahala. Kule Somalia watu ambao kwamba wataaradhi na njaa zaidi ya milioni, na hatuja na mvua iko, na huku mvua yanyesha nyingi, kule imezuilikana, lakini mvua iende kwa kudra ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ukimuomba hukupa ile mvua, na sisi tukiomba kweli kwa sheria zake tutapata. Na kuomba mvua sampuli mbili. Kuna kuomba kwa dua tu kama alikufanya Mtume mara nyingi sana sallallahu alaihi wa sallam, walikija watu kwambia adabatil ardhu, ardhi imeingia chaka, hatuna mivua. Mtume alikiinua mikono, ya Rabbi tulesheze mvua. Pale pale utakuwa na kiwingu kimepanda, kimekuja kimenyesha. Wale walikuja kuomba mvua kutoka Bedui, ikanyesha mvua siku 7 bila kupumzika, na Arabuni haistahimili mvua siku 7. Wakarudi wale wale watu wakamwambia Rasulullah, mvua imezidi. Mtume kainua mikono ikafungika pale pale. Fastahallat bilghaithi 7 ayamin alaihim sahabatun watfau, ikamvua imeteremka nyingi sana. Wale wale walikuja kuomba wapate mvua, wakaja kuomba ya Rasulullah ifunge mvua. Ndio binadamu wamekuja kuomba wiki moja tu ifungwe mvua. Ndio le Albusiri kwambia warakhaun yudhi anama ghalau, starehe ikizidi huudhi pia. Shida huudhi na starehe huudhi. Hata mtu kampa kitu kitakacho, mathalan mtu apenda biriani, apenda halua, ukimpa sinia ya kwanza, ya pili ataona raha, ya tatu atakwambia basi. Ukimlazimisha atakuwa mkali, bwana bwana usinilazimishe bwana, mimi taabani bwana. Starehe huudhi na shida huudhi. Mvua sisi tumeambia tukitaka tumewekea swala hasa yaitwa salatul istisqai, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya salatul istisqai. Ukiifanya kihakika lazima mvua inyeshe. Mwenyezi Mungu aweka namna gani kihakika? Kwanza watu wafunge siku 3 wote, kisha raddul madhalimi, kila alomdhulumu mtu amrejezee haki mwenzake, kisha tutoke na nguo ambazo kwamba si mzuri, si maridadi, watoke watu wazima, watoke watu wa katikati, watoke watoto, watoke wanyama, twende mahala tuswali ile swala, kisha baada yake kutolee khutba, kuombe mvua, itanyesha tu mvua, hakuna. Lakini mambo kwenda kuswali salatu istisqai, hatukufunga, hatukurudishana madhalimu, kuna watu wengine hawatakikani, sala ile mvua hainyeshi. Jaribuni tuswali salatu istisqai mahala popote, mvua itanyesha. Tena kutawasaliwe kwa watu wakubwa. Sayyidina Umar bin Khattab kulikuja mwaka mmoja kikula Amur Ramada, mwaka huo ulikuwa ndio wenye njaa kabisa katika miaka yote. Sayyidina Umar akaombwa aombe mvua kama ilikuwa kwa Sahihaini, Sahih al-Bukhari na Muslim. Sayyidina Umar hakutoka yeye kwenda kuomba, alitoka na Sayyidina al-Abbas bin Abdul Muttalib, kaswalisha, kisha baadake akaambia Allahumma inna kunna natawassalu binabiyika wal ana natawassalu biammi nabiyika fasqina. Zamani tulikiomba dua kwa mtume wako, leo mtume hako, tuomba kwa ammi ya mtume wako. Sasa hapo kuna jamaa kwambia wajanja, muona mtume amekufa, hufai tena kutawasali kwake.
Sayyidina Umar ametasali kwa nani? Kwa mtume vile vile. Ami ya mtume huwa nani? Si mtume mwenyewe? Amekuwa ni ami ya mtume bwana. Hakwenda mbali, ametuonesha kuwa si mtume tu na ami yake pia hufaa. Maana kama katasali kwa mtume akasema hafai ila kwa mtume, tena ami nabiika. Hii ni kitu maalum. Mimi hapa nikanena darasa hii sitowahi mwaka huu, lakini mtoto wangu atakuja asomeshe. Huwa ni nani? Si mimi mwenyewe. Sikwenda mbali, ni kuonesha maana na mtoto wangu aweza kusomesha. Wao kwambia bana na Sayyidina Umar yalinena inna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana yara lil Abbas ma yara liwalidihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikimheshimu Abbas kama kumheshimu mzee wake. Fatakhidhuhu wasilatan ila Allah, fanyani ni wasila mutawassal kwake. Hakuna ile kwa mtume amekufa ni kutawasali kwa Abbas. Hapa tusibabaishwe akili zetu. Kwa mtume waweza kuomba, kwa Abbas waweza kuomba, kwa njia nyingine waweza kuomba. Masahaba likiomba, kulikuwa kuna kubwa nafasi kubwa fungua kwenye kaburi ya mtume ikaonesha mbingu. Kaburi ya mtume haioni mbingu, lakini kwa kuna bamba kubwa ukiondosha huonesha mbingu. Sayyidat Aisha amesema tukikosa mvua tulikilifungua lile bamba, tukilifungua na mvua hunyesha. Kwa sababu hiyo mvua iko mbinguni na Mwenyezi Mungu ndio ipangao. Na katika lutfu ya Mwenyezi Mungu amejalia mvua ni adhban furata, ni maji tamu yenye afia. Hakuna maji tamu yenye afia kama maji ya mvua. Haya maji tuambiao ni maji ya siha, mineral water na nini, sasa imekuwa ni biashara. Zamani ilikuwa ni maji ya afia, sasa imekuwa maji ya pesa. Kula atakaye pesa kufungua mahali pa kutengeneza maji. Wengine tule haha maji mferejini wakatuuzia. Tena yamepunguzwa zito ambazo kwamba ni muhimu katika maji kwa kusafisha kwao, yamekuwa ile afya yake ni ndogo kuliko kupata kisima safi ambacho kwamba hakina ghushi, maji yake yana afya zaidi kuliko haya. Masikitiko utaona watu waenda Maka wakanunua maji yale mineral water wakata Zamzam. Ujinga. Zamzam ni maji kwa yakini, ni afya. Ni majaribio yalipitishwa na Mjapani mmoja, akasomea maji yote, akaenda akasomea maji ya Zamzam, akaona maji huathirika, maji yana hayati, maji hufurahika, hukasirika. Iko kaseti kamili, mimi nimeiona kule London, kaseti kamili ya kusomewa maji tu, na namna gani maji ukiyasomea dua hubadilika kwa sampuli nyingine, ukiyatukana ile maji hufanya hasira, maji hufanya hasira ukiyatukana. Na kana maji ambayo kwamba yaathirika sana na yaathiriwa sana ni maji ya Zamzam. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akana ayatun bainana wa bainal munafiqina annahum la yatadhallauna min Zamzam. Ukitaka kujua wewe ni mnafiki na ukitaka kujua wewe ni muumini, nenda Maka. Maji ya Zamzam ukipenda sana kunwa na ukionea raha sana ni muumini. Ukiona maji ya Zamzam hayana raha yoyote, wewe ni mnafiki. Wewe mwenyewe utajihukumu. Maji ya Zamzam hayana tamu kamwe haya, wewe ni mnafiki. Lakini ukiona raha na ukaona ni afia, maji ya Zamzam ni chakula. Taamu tu'min wa shifau suqmin, ni chakula weza kuishi na ni afia. Sayyidina Abi Dharr kwa hadithi ilikuwa ndani ya Sahih Muslim, alipokwenda kusilimu alikuwa hamjui mtume na hata kujulikana, amtafuta mtume, sababu ukimtafuta mtume likidhurika wewe. Basi aliketi msikitini siku kadha wa kadha, hana chakula, huna maji ya Zamzam. Akaniambia mpaka mwili wangu ukashikana ukafanya manofu ya manyama kwa maji ya Zamzam siku kadha wa kadha. Nenda kasome hadithi yake mzuri katika Sahihi Muslim, namna gani alitumia maji ya Zamzam mpaka akapata afya zaidi. Na kuna mtu mmoja alipatikana maradhi haya AIDS ya ukimwi, alifunga tu akaenda Maka siku 15 hali chochote, huna maji ya Zamzam, akaenda kikojoa, huna, akipata siku 15 imekuwa maradhi hana tena. Haya patikana karibuni maji ya Zamzam. Al-Imam al-Baihaqi alikuwa maji ya Zamzam awezi kutunga zitabu zingi za kunufaisha umma. Basi zitabu aliotunga yeye ni zitabu alfu. Alfu kitabu kutunga, sio kusoma. Alitunga vitabu alfu. Al-Imam Suyuti alikuwa maji ya Zamzam apate hadithi kama Ibn Hajar al-Asqalani, apate fiqhi kama Bulqini. Alikuwa vipi Imam Suyuti kisha baada yake? Na wewe ukina kwa nia yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiagizia maji ya Zamzam. Akiagizia maji ya Zamzam kisha akiapa zawadi watu. Akija mgeni alikimtilia maji ya Zamzam.
Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiagizia hasa, leteni maji ya Zamzam, akiletea kwa madebe na mapipa. Serikali ya Saudia imesaidia alhamdulillah kuwa Madina msikitini imeweka maji ya Zamzam, huna haja tena kuagizia Madina. Yale maji ya Madina msikitini yote maji ya Zamzam. Ukiweko Maka utapata maji ya Zamzam, ukiweko Madina utapata maji ya Zamzam. Na mvua ndio ya pili kwa afya. Maji ya mvua ni safi, utapata afya. Na maji haya yote yalikuwa ni chumvi kama ilivyosema Qur'ani, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna a antum anzaltumuhu min almuzni am nahnu almunzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan. Haya maji mwanaokunwa yakiteremka katika mawingu huwa tamu, yakawa na starehe. Mwenyezi Mungu akitaka sema lao twataka tuweze kufanya ujaji. Ujaji ni kilima cha Kiarabu, lakini ukikitamka utaelewa si kizuri. Ujaji, umeona, umekielewa ni nini? Maana maji uchungu kupita 55 katika 100. Haya, hii chumvi inatengenezwa kwa 17 mpaka 25 katika 100. Maji yapita ni maji uchungu, na hakuna kitu ambacho kwamba kibaya kama maji ya chumvi, na hakuna kitu kizuri kama maji ya chumvi. Tukiingia tangia masala mengine, hii maji ya bahari yote yamewekwa ni chumvi kutunufaisha sisi. Ule upepo wake na ile hewa yake ndio iendosha uvundo, iendosha harufu, ndio ifanywa ni nini, na ina chloride sodium chloride ambayo kwamba peke yake huchoma, sodium ambayo kwamba peke yake ni sumu, zikitangamana huwa ndio chumvi ya chakula. Chumvi ya chakula ikanufaisha, na Mwenyezi Mungu akajalia ikipanda mbinguni maji huwa tamu. Sayyidina Abdullah bin Abbas ndio mtu wa kwanza alifikiria, akasema maji yoyote ukiyapandisha kwa nguvu hubadilika akawa tamu. Ndio watu wakafanya ile sasa mpango sasa tamlih zamlaha. Kuna mpango sasa wa zamlaha, hutengezwa vioo au mabirika yakahukuta moja pwani yakatambaa, yakiingia tena mabirika huwa tamu. Kuna miji kadha kadha imefanya, miji ya Kiarabuni, hata Somalia siku za nyuma hukuja Nube ilifanya zamlaha, huweka mazioo zikapiga katika maji, maji yakapata kwenye kioo yakatambaa yakawa tamu. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia wallahu anzala minas samai ma'an. Tukieleza masala ya maji tutapoteza wakati mrefu sana, lakini yatosha maji fakhri yake, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, kila kitu kilio hai chahitajia maji, kila kitu kilio hai, kila kitu, si kitu tu chenye ruhu, hata kisokuwa na ruhu lakini kiafanya kazi. Mashini zataka maji, magari yataka maji, mafactory yataka maji, kila kitu tataka maji. Imekuwa maji ni udhun barizun, na ndicho kitu kikubwa ambacho kwamba kiko na Mwenyezi Mungu amejalia katika ardhi iwe robo tatu ni maji, robo moja ndio ukavu kabisa. Si tuishi katika robo moja miongoni mwa robo tatu za maji, na hiyo robo moja chini kuna maji ya visima na nini. Hakuna kitu muhimu katika hayati kama maji. Ndio mtu asimdharau mtu kwa maji. Afdalu sadaqati saqiyul ma, bora sadaka ni kumpa mtu maji. Si kumpa maji Nairobi, la, ni kumpa maji porini, ameanguka taabani, ukaenda kumpelekea maji, ni bora kuliko kumpa chakula, sababu chakula mtu aweza kustahimili hata siku 10 20 asile, lakini maji hawezi kustahimili zaidi ya wiki mpaka atakufa. Na ukimpa maji mtu alikosa maji siku nyingi, ukimpa kwa wingi utamuua. Nishati umtie taktir, umtie kidogo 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 mpaka ile afya yake irudi. Lakini ukampa jage kilimimina, ana hata kunwa ataumia, atadhurika. Na hii masala maji masala marefu, tutatosheka na hapa. Fahya bihi al-ardha ba'da mautiha, ardhi yahuika baada ya kufa. Katika ajabu ya ardhi utaona kumekuwa mahala paupe, hapana kitu. Ikipiga mvua kumekuwa rangi akhdhari. Zatoka wapi zile? Zaliishi vipi chini kwa chini? Kwa nini sitoke? Ihtazat warabat waambatat min kulli shay, hutingishika. Hii ni ardhi ina ihtizaz. Katika ugunduzi ardhi ina ihtizaz, ina irtikaz. Irtikaz kutingishika, wenyewe kwamba reaction. Ukigonga hapa basi kadiri ya mgongo wako utaenea. Ardhi hutingishika, ardhi ina ihtizazi, na ile mvua hutingisha ardhi mzima. Mvua yenyewe Kenya hutingishika, lakini ile mtingishiko hupungua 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 Mpaka kwa tena husikiliziki tena pale, na ndio pale ikabadilika warabat, na huvia, huvimba ardhi ikipiga na mvua huvimba. Waambatat min kulli zawjin bahij, kisha ikameza kila kitu sampuli mbili mbili cha kufurahisha. Muda utaona ardhi imekuwa akhdar, imekuwa mzuri, imepambika, imehuika, na wewe utatia makulima yako upate, na Mwenyezi Mungu akajalia mvua moja yatoa makulima yote. Sio makulima yote, labda ni maembe na machungwa, hapa ni yale maembe wenyewe tu yaweza kutoka sampuli 40 kwa mvua moja, na kila embe likashika tamu yake ile ile, halibadiliki. Ngowe tamu ya ngowe, dodo ni tango dodo, boribo tamu ya boribo, punda ni tamu ya punda, hamara tamu ya hamara, sijui yasmini tamu ya yasmini. Kuna maina mengi, hasa watu wa Lamu ndio jua sana kama maina ya maembe, karibu 40 ukienda Lamu utaambia kuna bwana Ali Mlongoti, sijui kuna nini. Kwa sababu Lamu ndio nchi ya kwanza ya Afrika Mashariki iliyomea maembe. Mwanzo kumea maembe ilimea Lamu. Maembe, mapapai, tambuu ziko suma. Maanake wao walikuwa wakienda kitembea wakikusanya mbegu. Walikuwa kuna kabila maalum wakwenda mpaka China, wamekwenda mpaka India wakileta wakati wa tarikhi. Sasa ndio wao wakawa na majina mengi sana. Ardhi tena ikagawanya na tamu, kila embe na tamu yake, kila chungwa na tamu yake, na kuna mahali pengine ardhi, wa fil ardhi qita'un mutajawirat, kuna vipande karibu karibu, hapa matunda yake tamu, hapa stamu, hapa ni mazuri, hapa kwa mea hiki, hapa hakuoti hiki, hapa utaona ajabu. Hapa hapa karibu karibu tu utaona mabadiliko ya ardhi na mabadiliko ya mashamba, hata utastaajabu. Wewe jaribu kutembea hapa hapa Kenya, hakuna mahali pa miujiza kama Kenya. Kenya kuna baridi kali kushinda Afrika Mashariki yote. Kenya kuna joto kali kushinda Afrika Mashariki yote. Tanzania, Uganda, Tanzania ni baridi daima, lakini kuna sehemu za joto za pwani, lakini si joto la kupita wala si baridi ya kupita. Uganda ni baridi, hakuna sehemu ya joto ila kidogo kidogo, lakini Kenya kuna baridi hali ya juu. Ukienda hapo Nanyuki tu na Nyahururu wewe utaona, na hapa hapa karibuni tu Limuru utaona baridi ajabu. Ukienda Garissa utaona joto la kudeua kichwa. Ile magharibi ya Garissa ni adhuhuri ya Mombasa. Joto la magharibi ya Garissa ni joto la adhuhuri ya Mombasa, na Mombasa ndio kusifikao katika coast, ndio kwenye joto. Basi hii ni muujiza wa Mwenyezi Mungu, na matunda na makulima, wengine wakapata makulima. Ina fidhalika, katika hili tu moja la aya atanafanya muujiza liqaumin yasmauna, kwa wale watu wasikiao. Ikiwa utasikia utaona muujiza, ikiwa ni kiziwi huoni muujiza kama hili. Angalia katika ardhi, tembea, uangalie namna makulima, uangalie khudhra zilikuwa katika ardhi, uangalie dawa. Dawa zote zatokana katika ardhi, dawa zote. Hakuna dawa ambayo kwamba asili yake si ya ardhi, wamezibadilisha binadamu. Lakini zile dawa za kiasili na utabibu wa kiasili una afya zaidi kuliko utabibu hunu wa kisasa. Utabibu wa kisasa hukuponesha pale pale, utatumia dawa kichwa cha kiuma pale pale we mzima, lakini kuna magonjwa mengine yatakuja baada yake. Shatujue. Ukitaka kuwa na akili, tumia dawa hizi za kisasa za kiutabibu, kisha tumia dawa hizi za kiutabibu wa kizamani. Hizi hutoa pole pole maradhi yakafuata. Hata Said Ahmad Badawi Jamali Leil, babu yetu, alikwambia nenda hospitali, lakini na dawa zetu usiziate. Hospitali zitakuondoshea maradhi, zikuletee maradhi mengine, ile taathiri. Hii zetu huyatoa maradhi pole pole. Mpaka sasa watu wapitisha kutumia tadawi bila ashabi, kufanya dawa kwa manyasi. Sasa kumetoka wa matabibu, watu wapenda zaidi watumia manyasi. Hili ufaa hili, hili ufaa hili, hili ufaa hili. Na ni kweli zile dawa za tablet zile zina madhara zaidi. Na sharti uelewe, mathala Panadol ya Kenya ya dhuru zaidi kuliko Panadol ya Ulaya, na zimefanywa kasidi ili watu wa Kenya wadhurike zaidi kuliko wazungu. Kasidi wamefanya kwa sababu si tupungue. Hakuna kitu kinachochodhiki wazungu kama ulimwengu wa tatu kuvia katika binadamu, na ulimwengu wao ulioendelea kupungua binadamu. Wafanya njia kuwamaliza binadamu, birth control, birth nini, birth limitation, birth nini, tahdid nasli, dhabt nasli, watuwekea mtoto mmoja. Si maana kwa watupendelea sisi, tumekwenda wengi sana, twapanda.
Kenya katika mwanzo wa 60 tulikuwa na watu milioni 5, sasa tuko 40. Misri walikuwa ni milioni 6, sasa sijui wako 60 wako ngapi. Wazungu wako pale pale, bali wapungua. Sasa waona wivu wao, wataka kutumaliza kwa njia ya utabibu. Sasa hivi kutaitwa makulima ya majaribio hawafanyi kwao, wala wao hawatumii. Tutaambia sisi tutumie, sijui makulima hayo ubariki zaidi, sijui nini. Shati tujue hawa watu ni maadui zetu mahdhan, na wafanya watupenda. Na ndio katika waliposema wale shairi, wa minakadi dunya labibi antara sadiqan lahu ma min sadaqati aduwan lahu ma min sadaqati buddu. Katika tabu ya ulimwengu adui yako uwe huna budi naye. Hawa wazungu hawatupendi kabisa, na waona wivu, watakutumaliza, lakini Mwenyezi Mungu atupenda, ametubarikia. Afrika, jimbo letu la Afrika leo tukajitenga, kila kitu tunacho, hatuhitaji chochote kizungu. Maadini tunazo, makulima tunayo, hakuna kitu ambacho kwamba tutakihitajia cha nje. Lakini sisi Afrika hutukua zitu zetu tukawapa wazungu, wakatutengezea, wakatuuzia sisi wenyewe. Kutukua majani Kericho, wakatia katika pakiti, wakatuletea kwa London Bridge. London kuna majani nini ya chai bwana? Na sisi tukanunua kwa bei kubwa, kwa sababu majani ya kizungu, kuku wa kizungu, sijui ng'ombe wa kizungu, kila kitu kizuri kimekuwa cha kizungu. Hata ule mmoja kwetu alikuwa na maradhi imefura miguu, akaenda miguu yangu ya kizungu, yoni imefura hii. Basi kwa sababu sote tujue sisi tupelekwa wapi. Hii ndio aya moja, tungie na ya pili kidogo tumalize, kwa sababu leo ni siku ya kazi, lakini siku ya kaida darasa kama hii, wala mtu asifikirie kwa nini sio Jumamosi. Ramadhani Jumamosi ni 4 tu na Jumapili ni 4. Na sisi mahala darasa zaidi ya 100. Tuzipange wapi Jumamosi? Na kila mtu anataka Jumamosi, si tufuata tarehe 11 ni hapa na 12 ni hapa Mombasa, iwe ni juma yoyote, Jumamosi, iwe Jumatatu, hata kama haina jina sitafanya. Wa inna lakum, hakika mna nyinyi, fil anami, katika nyama hoa. Nyama hoa ni hawa nyama tuishio nao, wamkuliwa hoa manake watusikiza, watutii, hawana vita nasi, na ni wane kwa jumla, wakiwa na wanaume ni thamani hata azwaji ni wane na mara mbili ni 8, ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Hawa wanaitwa nyama hoa. Mwenyezi Mungu amewasakhirisha tuwatumie, tuwafanye tutakalo, tuwale, tuwatinde. Na maskini wao wameridhia, tukiwatinda hawakasiriki, tukiwapiga hatuwakasiriki. Tuweze kuweka ng'ombe 50 tukamchinja mmoja mmoja, wale 45 hawafanyi mapinduzi, hawa binadamu watatumaliza, tuwazungukieni. Na wakituzungukia tutakimbia sote, eh? Lakini Mwenyezi Mungu hakuwa hapa, watakubali umchinje mmoja mmoja, umchinje na kesho uje tena wachinje, hata usiku hawafanyi mitingi, jamani kesho tukimbieni. Hawana taabu, wamekubali. Ndio anaame hao. La ibra, katika wanyama hao kuna mazingatio. Mazingatio yenyewe tukutopa kitu kimoja tu, Qur'an imekueleza maziwa. Nuskikum, towaonesha nyinyi baada ya kutengeneza, mimma fi butuni, zalikuwemo ndani ya matumbo ya hawa nyama. Na hapo pengine utauliza kama mwanafunzi, mbona imekuwa mimma fi butuni hii isema fi butuni ha? Hapo ni kutoelewa lugha hii. Hii hurejea katika ma. Ma ni mudhakkar, na hii ni kaida za lugha. Mimma fi butuni zilikuwa huko ndani. Maziwa toka wapi? Min baini farthin, baina ya choo wa damu na damu. Choo ni kitu kichafu sana. Farth ni ile mkusanyiko wa makamuo ya choo, na damu ni damu. Sasa katikati ya kukamuana damu na choo hutoka maziwa. Maziwa hutokana katika baina ya choo na damu. Tena hutoka labanan khalisan, maziwa safi yakawa meupe, damu nyekundu, choo cheusi, maziwa meupe. Tena yakatoka yakawa labanan khalisan, tena safi, saighan, yenye ladha, yenye afia, lisharibina, kwenye kunwa. Hakuna kitu chenye afia chenye ladha kama maziwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukimpa kitu chochote kwamba Mwenyezi Mungu nibarikia na unipe bora kuliko hiki, isokuwa maziwa, alisema nibarikia katika haya ya maziwa. Akasema hakuna chakula bora kama maziwa. Maziwa yana afya, maziwa yana siha, maziwa yana ile dusuma dasmi, Kutengeza nyama, kutengeza damu, maziwa. Na maziwa yana faida nyingi sana. Kuna maziwa yale mwanzo kukama, kula laba yale ni dawa sana kwa watu wenye ugonjwa mwingi sana. Kwa utakwenda siku zote pale ukamia maziwa unwe, afya yako itatengea sana. Kwa waliodhoofika mwili, waliokonda, wenye maradhi ambayo kwamba hawajulikani majina. Kuna maziwa ya labani ni yale bado hayajataghayyar. Yakitaghayyar huwa yakaenda tena kaa ni maziwa ya kirori. Si tumkuwa maziwa lala, sijui lala lini au ikamka lini. Lakini ile chaitwa kirori. Kirori ni maziwa ya afia, na kisha baada yake henda akawa ni maziwa ya gururu yalotolewa samli. Samli na afya yake, na kisha baada yake huweka ni zubda iliyotengenezwa mkate wa maziwa. Kisha kuna jubni, cheese zitokana kwa maziwa, na zote hizi zitu za afya katika maziwa. Sio kwa gururu halina afya, ni chakula, lakini ukilitumia sana hudhufika uume wako. Kama uume wako umezidi shujaa sana, tumia gururu, lakini ikiwa hutaki udhoofike usitumie sana. Basi maziwa ni kitu ambacho chenye faida, ni kitu ambacho kwa Mwenyezi Mungu amekisifu, na waliotumia maziwa utaona pengine sio nene ni wembamba, lakini mwili wao una afya. Na binadamu lazima atumie maziwa. Ndio Mwenyezi Mungu akajalia hata mama akatoa maziwa katika matiti. Na hii ni katika ajabu, yalitoka vipi, yaliundika vipi? Na ukikosa maziwa ya mama basi wewe hudhurika, au upate mama mwingine mzuri zaidi. Lakini lazima mama kwanza amsondeshe mtoto wake, kisha baada yake ampe mtu mwingine amsaidie. Na kusondesha yataka haulaini kamilaini liman arada an yutimma radhaa. Ukitaka kusondesha sawasawa yataka miaka miwili kamili. Ukitaka mwenye kupunguza, na hufai kumkatisha mtoto kusonda kabla hajakuwa na nguvu. Mtoto leta kuwa dhaifu mpaka kufa kwake, lazima asonde wewe, na ikiwa wewe ni dhaifu umpeleke mtu mwingine asonde. Na mama saa kusondesha huwa si uzuri kulala naye kumuundama, yamkula alghila, si haramu kama ni wengine, la, si uzuri, sababu huwa wewe ukimkamua maziwa na wewe huku pengine ashike mimba tena nyingine katikati ya kusondesha, au ule mama aweza kudhoofika mpaka apewe zitu zingi sana za kuongeza zile vitamini zote za ABC za abjad zote, A na B na C na D na X na H, uziongeze ili mama aweze kubeba kusondesha na kutukua mimba. Si haramu wala si makosa. Mtume alikia kuntu uridu an anha alghila, mimi nataka kuzuilia hasa mama akisondesha asi kusondesha kunyonyesha, maana siku hizi lugha mpaka tumie mbili, akisondesha akinyonyesha asingiliwe. Lakini muona mafursi hufanya na hawadhuriki kwa sababu afya yao ni mzuri. Mama kiafya yake ni mzuri, aweza kunyonyesha na aweza kubeba mimba. Ikiafya yake ni mbaya, ima abebe mimba bila kunyonyesha au anyonyeshe bila ya kubeba mimba. Basi masala maziwa pia ni marefu tena, saighan, maziwa ndio saigh, huteremka wenyewe, lisharibina kwa wenye kunwa, na hakuna kitu ambacho kwamba kizuri kama maziwa. Na maziwa ukiyafanya khiana na Mungu kutolea khiana. Katika kitabu za hadithi kuna bwana mmoja likiuza maziwa, sasa akitia maji nusu kwa nusu, akatia maji nusu maziwa nusu maji, atakusafiri kwa jahazi, pesa zake katika mfuko, akaja kengewa. Kengewa ni nyama mbaya sana, huda, akaja kaziba ule mfuko wa pesa, kapanda juu ya mongoti kule juu, akachukua shilingi moja kitupa na jahazi, shilingi moja kitupa baharini. Hiyo iko ndani ya hadithi sahihi. Shilingi moja baharini, shilingi moja katika jahazi, maana nusu maji nusu ni na yule kafanya hivyo hivyo, moja baharini moja jahazini, moja mpaka pesa zote zikamalizika. Na wewe ukiwa ni ghashash, mwenye kughushi, kunyang'anya watu, kuwapokonya watu, na Mwenyezi Mungu hukulipa, hata kuharibia ghafla mambo yako. Lakini ikiwa ni mwaminifu na ni adili na wafanya mambo kwa njia zake, Mwenyezi Mungu atakupa baraka hata mwenyewe utastajili. Usimshtake Mwenyezi Mungu, mbona mambo yangu yameniharibikia? Mshtake Mwenyezi Mungu, nimekuharibia mambo mangapi mimi? Ujaribu kurekebisha Mwenyezi Mungu. Ukirekebisha Mwenyezi Mungu na yako atarekebika, lakini ya Mungu yaharibu, yako tengezewe, hapo ndio mushkili. Masala ni marefu na kunywa maziwa ni sunna, na hapa mimi insha Allah taala nitakoma, na tuna wengi naona hapa walimu mbalimbali kuanzia mwanzo Mpaka mwisho. Kila mpata kuna Muhammad na Muhammad na Muhammad wamekaa pamoja watatu. Mmoja mshakuzungumza, tunaye mtoto wetu hapa Omar Haji Omar, Athmani Haji Omar, tuna wengine Saleh amekaa mbali, kuna Athmani. Alhamdulillah tuna wengi wanafunzi wetu. Kwa dakika 5 10 tupate kilima kwa mmoja, wa chini wa juu, dakika 5 10 tumalize, lakini kwa urefu tutapambana Pumwani Majengo pale penye darasa tutafanya inshallah taala, na kesho tutakutana Biafra baada ya swala ya Ijumaa, tutakuwa na darasa na darasa hili itakuwa ni hapo hapo.